Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye Washy TV Jumapili. Ningependa kukukaribisha kwa moyo mkunjufu. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na kwa kuendelea kufuatilia Washy TV. Na Mungu atakubariki. Jina langu ni Reverend Washington Mwange. Leo nakuletea neno kuhusu Mungu anajibu maombi. Mungu anajibu maombi. Mungu anajibu maombi. Ningependa kwa kuanza kusema hivi. Kuna wakati nilikuwa chini. Kuna wakati sikuwa na chochote. Ukipiga simu nyumbani unaambiwa hata hapa tuko na mizigo. Na ni kweli kulikuwa na brothers wangu wawili shule, sisters wangu wawili shule. So unakuta inakuwa mzigo kwa wazazi. Na wewe uko hapa town, huna mbele wala nyuma. Nilienda mguu, unatoka mguu kutoka NYS Nairobi mpaka Githurai 45 mguu. Kuna wakati nakumbuka nilifika All Soaps, nikaketi chini, nguvu imeniishia, usingizi ikanichukua, njaa. Kuna mtu akaniamsha, akaniambia, "Hey brother, ni nini?" Nikamwambia nasikia sina nguvu. Huyo brother alinihurumia na akanisaidia nikafika mahali nilikuwa naenda. Nimesurvive hivyo, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana hivyo hadi nikamaliza masomo yangu. Kuna wakati kazi iliisha, wewe unaingia kazini asubuhi kama kawaida, unaitwa kwa mkutano, kwa parade, unaambiwa, unaitwa mkutano, unaambiwa shule inafungwa, huna mbele wala nyuma. Kuna wakati sikuwa na kazi, nikatafuta kazi, nikatafuta, lakini Mungu ni nani? Nikiwa niko karibu ku give up, Mungu akatuma marafiki wawili. Kupitia kwa marafiki nikapata kazi. Mungu akatumia marafiki nikapata kazi. That's why wanasema kaa na watu vizuri, ongea na watu vizuri, hata madharau, na usisahau mahali ulitoka. Mungu anajibu maombi. Kuna kitu umekuwa ukiomba kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, imechukua muda hadi una give up, unasema Mungu amekusahau. Ningependa kuambia hivi, Mungu hajakusahau. Ni wakati ijafika, na ikifika utafaulu. Kuna wengine wako na shida ya kazi, ametafuta kazi, ametafuta, ametafuta. Ningependa kuencourage kukuambia hivi, kama Mungu alinitendea after hiyo kuhangaika kote, Mungu akafungua njia, pia wewe atakufungulia njia, na nakuassure utapata kazi mzuri na utakuwa na maisha mzuri. Usikate tamaa. Kuna wale ambao ni wagonjwa, wanapitia shida mbali, kuna bills ziko pale. Kuna wengine wako na misiba. Ningependa kuambia hivi, jitie nguvu, jitie nguvu. Mungu anatenda, Mungu atakushikilia. Hata marafiki wakikutoroka, hata watu wakikutoroka, lakini Mungu hatakutoroka. Mungu atasimama nao. Ningependa tusome kutoka kitabu cha Mathayo 7:7 hadi 8. Matthew 7, Matthew chapter 7, verses 7 to 8, which says, Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be open for you. 8. For everyone who asks receives, And he who seeks finds, and he who knocks, it will be open to him. It is a powerful scripture, and it is a powerful scripture. Na kila siku, kila siku mimi husoma mstari huo, Matthew 7:7-8. Huwa inani encourage sana because ukiambia Mungu nitendee hiki, Mungu atakutendea. Kuna wakati nilikuwa sina chochote, nikamwambia Mungu, Mungu tafadhali nifungulie njia ya kazi. Mungu akanifungulia njia ya kazi. Kuna wakati sikuwa na chochote, sikuwa na chochote, nikaambia Mungu nataka unipatie nyumba. Mungu akanipatia nyumba na vitu mingi. Mara mingi mimi huenda kwa kona, naambia Mungu pole pole, naambia Mungu nitendee hiki, na Mungu anakutendea. Kuna wengine unataka Mungu akutendee, akusaidie kwenye masomo yako. Unatamani sana kusoma, lakini school fees, uko na changamoto ya school fees, umefukuzwa, hata mitihani hufanyi because of 1 2 3. Ningependa kuambia hivi, usikate tamaa, na wewe sio wa kwanza. Endelea, endelea kuomba Mungu, Mungu atakufungulia njia. Wanaomba mambo ya ndoa, Mungu atakutendea. Kuna wale ambao wanatamani kupata mtoto, labda imechukua muda ama kwa ajili ya jambo moja ama lingine, kuna hiyo delay. Mungu atakufungulia njia na utapata mtoto. Kuna wale ambao wanatamani ndoa, anatamani apate mke, anatamani apate mume, mume mzuri. Endelea kuomba, Mungu atakupatia mke mzuri na mume mzuri. Na Mswahili alisema mvumilivu hula mbivu. Wewe endelea kuomba na Mungu atasikia kilio chako, atasikia maombi yako, ataona machozi yako ambayo unaomba kila siku na atakufungulia. Ningependa kuambia hivi, unaweza support kipindi hiki kupitia namba hiyo, paybill hiyo. Tafadhali tuma support yako, maana Mungu atakubariki. Tafadhali tuma support yako kwenye paybill hiyo na Mungu atakubariki, maana utoayo kwa siri Mungu atakujibu kwa wazi, na nakuashua Mungu hatakuacha. Mungu atakutendea, maana unatoa na roho moja, unatoa na roho moja, na ukitoa na roho moja bila kulazimishwa, bila kushurutishwa, bila vikwazo mingi, bila sarakasi mingi, Mungu atakujibu na haitachukua muda, haitachukua muda, na kwa sure haitachukua muda. Mungu atakuonekania na Mungu atakujibu. Haijalishi imechukua muda gani, haijalishi ni kitu imechukua muda gani, Mungu anajibu maombi na Mungu anaenda kujibu maombi yako leo. Usikate tamaa. Hao wanaomba Mungu, labda wana hasira, wanafanya vitu ambazo hazieleweki. Hata mwingine hajui kwa nini amefanya hivyo. Mwingine inatokea tu hasira. Hasira, omba Mungu akusaidie. Hiyo ni pepo. Omba Mungu akusaidie, because kupitia kwa hasira, Mswahili alisema hasira ni hasara. Wengi wamejikuta kwa jela, wengi wamejikuta kwa njia mbaya because ya hasira. Wengine ni umaskini, kukosa pesa. Kama kuna kitu mbaya kwa maisha, ningependa kukueleza hivi, siku yako yaja, na Mungu anaenda kubariki na utajiri. Unaenda kufanikiwa, unaenda kuinuliwa hadi watu washangae. Waliokucheka watashangaa, waliokucheka watabaki ala ala ala, itabaki ni mshangao. Siku yako yaja.
Leo uko chini, kesho uko juu. Maisha hubadilika, maisha hubadilika, maisha inabadilika. Mungu anabadilisha maisha. Tazama marafiki zako ambao ulikuwa nao, ulisoma nao, Mungu amewabadilisha. Pia wewe Mungu anaenda kubadilisha. Kwa wakati mwingine kuna mtu atafanikiwa haraka, kuna mwingine itachukua muda, lakini mwisho wa siku utafanikiwa. Na ukiweka Mungu kwa kila kitu yenye unafanya, utafanikiwa. Na najua unaenda kufanikiwa, najua Mungu anaenda kutendea, najua Mungu anaenda kuinua. Hiyo ndio maombi langu. Na kwa siku ya leo, ambia Mungu kitu. Tukitamatisha kipindi hiki, ningependa umwambie Mungu kitu. Ile kitu umekuwa ukitazamia, kama ni kazi, kama ni ndoa, kama ni watoto, kama ni fedha, kama ni biashara. Kuna watu ambao wanataka kuanzisha biashara, amejaribu imefeli, anajaribu inakataa, anajaribu haifanyi. Usikate tamaa. Mungu anaenda kufanya biashara yako iinuke. Mungu anaenda kusaidia biashara yako inaenda kuwa kubwa. Na wewe ambaye unataka kuanzisha biashara, unataka kujenga, unataka kununua plot, ambia Mungu kitu saizi. Mwambie. Na nakuassure Mungu atakutendea. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi ni lini, lakini Mungu atakutendea. Kuwa na imani, endelea kuomba, endelea kusoma Biblia na Mungu atakutana na mahitaji ya moyo wako. Kama alinitendea, pia wewe atakutendea. Support kipindi hiki kupitia paybill hiyo na Mungu atakutana na mahitaji ya moyo wako. Ombi langu ni wewe ufaulu, ni wewe ukuwe na maisha mzuri, usikuwe mtu wa kuishi maisha ya regret. Maana Mungu alituumba sisi sote kwa mfano wake, na sisi ni watoto wa Mungu, na tukiwa watoto wa Mungu, sisi ni baraka, sisi ni wafanikiwa, sisi ni waliobarikiwa. Umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa. Kuzidi kutazama Washy TV na endelea kutufuatilia. Kila Jumapili tutakuwa tunakuletea makala haya na mengine. Na kama huja subscribe, ningependa kukuomba tafadhali subscribe. Subscribe Washy TV Kenya kwa YouTube. Tufuatilie kwa TikTok Washy TV Kenya. Pale Facebook tufuatilie pia Washy TV Kenya. Pia Instagram Washy TV Kenya. So tufuatilie kwenye mitandao yetu na Mungu atakubariki. Kama huja subscribe pale YouTube, tafadhali na kuomba subscribe, support kwa subscribe. Na wewe ni wa maana sana na Mungu anaenda kubariki. Asante sana. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwange. Bye bye.